Je, serikali ina mpango gani kuhusu maboma ya majengo ya nyumba za walimu na madarasa yaliyotelekezwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdallah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya tathmini ya maboma ya nyumba za walimu ambapo jumla ya maboma 2527 yamebainishwa. Ili kukamilisha maboma haya zinahitajika shilingi bilioni 37.905 na kila boma litagharimu shilingi milioni 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa madarasa, jumla ya maboma ya madarasa 10,106 yanahitaji shilingi bilioni 126.6 yametambuliwa. Serikali itatenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma ya nyumba za walimu na madarasa yaliyoanzishwa na wananchi.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu. Swali langu la kwanza, kwa nini serikali isitoe fedha kwa haraka kukamilisha hayo maboma? Swali la pili, kwa kuwa bado kuna upungufu wa madarasa, bado kuna upungufu mwingi wa madarasa, je, serikali inachukua mkakati gani wa kudumu kuhakikisha hali hii haijitokezi tena? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Tea Ntara. La kwanza, kwa nini serikali isitoe fedha hizi kwa haraka? Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe ya kwamba katika sera ya ugatuaji wa madaraka, yani D by D, jukumu la kujenga miundombinu yoyote ya maendeleo katika halmashauri zetu nchini ni jukumu la halmashauri yenyewe. Serikali kuu inafanya usimamizi na kukomplimenti jitihada za wao wenyewe katika zile halmashauri kule. Hivyo basi ni jukumu la mkurugenzi kuweza kufanya tathmini katika eneo lake na kutenga fedha katika fedha za maendeleo kuweza kumalizia nguvu za wananchi zilipokwenda, kama kwenye zahanati, vituo vya afya na madarasa. Fedha inayotafutwa serikali kuu ni kwenda kuongeza tu nguvu na kasi katika eneo husika. Hivyo basi serikali kuu inaendelea kutafuta fedha hizo kama ilivyotafuta fedha za kuweza kumalizia maboma na kuongeza madarasa katika miaka mingine, kama ambavyo kila mbunge humu ndani na halmashauri yake walipata shule mpya kupitia mradi wa SEQUIP na mradi wa Boost. Nikienda kwenye swali lake la pili, hali hii itaendelea kwa hivi kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya awali ni bure kwa sera ya serikali yetu hii. Elimu ya msingi ni bure, elimu ya sekondari ni bure. Kwa hiyo idadi huongezeka kadri mwaka unavyokwenda. Na huwa mahitaji nayo yanaendana na wale wanaotoka huku nyuma, wanaotoka awali kwenda darasa la kwanza, wanaotoka darasa la saba kwenda form 1. Kwa kila mwaka serikali inaendelea kufanya tathmini na maoteo ya wale ambao wanamaliza na kuona ni namna gani ambavyo fedha inaweza ikapatikana kwa ajili ya kuondoa upungufu huu wa madarasa.
Mheshimiwa Jenje.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la nyumba za walimu ni la kila watumishi, hasa kada yetu ya watendaji wa kata ambao wako vijijini kabisa na wakati mwingine maisha yao huwa hayana usalama wa kutosha. Je, serikali ina mkakati gani kuwajengea nyumba za kuishi hawa watendaji wa kata?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itafanya tathmini juu ya mahitaji ya nyumba za watendaji wa kata kote nchini kama ambavyo amesema Mheshimiwa Jenjeri, na kisha kuona ni bajeti ya kiasi gani inahitajika kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba hizi.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga anauliza, je, serikali inafahamu kuna upungufu kiasi gani wa walimu katika halmashauri ya Mkalama na ina mpango gani kupunguza pengo hilo?
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtimba, mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2022 serikali iliajiri walimu 9800 nchi nzima na halmashauri ya wilaya ya Mkalama ilipangiwa walimu wa ajira mpya 70, kati ya hao walimu 52 wa shule za msingi na 18 wa shule za sekondari.
Kwa mwaka 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 na halmashauri ya Mkalama ilipangiwa walimu 92. Kati yao walimu hao 65 wa shule za msingi na 27 kwa shule za sekondari. Serikali inatambua mahitaji ya walimu katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama na maeneo mengine. Hata hivyo, kila mwaka serikali inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mpungufu wa walimu Mkalama bado ni mkubwa sana, serikali inasema nini kuhusu upendeleo maalum kwa Mkalama kwa mgao unaofuata wa walimu? Swali la pili, kwa kuwa watumishi wote wa umma tayari wapo, wale wanaofariki na wale wanaostaafu tayari wapo kwenye ikama ya kibajeti ya serikali, serikali ina mpango gani wa haraka wa kuziba mapengo yote yanayoachwa na watumishi hawa badala ya kusubiri zile ajira ambazo rais anatupatia kila mwaka? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Francis Isaac, la kwanza la upungufu mkubwa wa walimu Mkalama. Kama nilivyokwisha sema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo mbioni kuajiri ajira mpya za walimu. Hivi karibuni zitatangazwa, na baada ya mchakato huo kukamilika, serikali itaweka kipaumbele katika maeneo ya pembezoni ikiwemo jimboni au halmashauri ya wilaya ya Mkalama anakotokea kule Mheshimiwa Francis Isaac. Kwa hiyo nikutoe mashaka katika hizi ajira mpya bado utaendelea kupata mgao wa walimu. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la vifo, uhamisho, ile mishahara inayobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni B4 1 hadi 2 ya Standing Order ya mwaka 2009 ya utumishi wa umma, mshahara ule upo katika bajeti ya mwaka husika, kwa sababu mshahara ni cash budget. Sasa mwajiri akichelewa kuomba kibali cha ajira mbadala, ule mshahara unakuwa haupo carried forward kwenye mwaka mwingine wa fedha. Kwa hiyo niwatake sasa waajiri pale wanapopata kifo katika maeneo yao ya halmashauri zao, kwa maana kuna mwajiriwa wake mmoja amefariki au amehama, waombe vibali vya ajira mbadala mara moja, ili sisi tuweze kucompile maombi yote yale na kuyapeleka kwa wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi kuweza kupata vibali vya ajira mbadala ndani ya mwaka wa fedha husika kama standing order ya utumishi wa umma ya mwaka 2009 inavyotaka.
Mheshimiwa Nusrat, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Je, ni lini sasa serikali itapeleka walimu katika jimbo la Singida Mashariki wilaya Ikungi pamoja na shule za sekondari Lighwa, Mang'onyi, shule ya msingi Mpogantera, Choda, kote?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itapeleka walimu kule Singida Mashariki mara baada ya mchakato huu wa ajira mpya kukamilika, na Singida Mashariki na maeneo aliyoyataja Mheshimiwa Nusrat kama Ikungi na mengineyo watapata nao mgao wa walimu hao wapya.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Benaya Luka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini.
Mheshimiwa Benaya Kapinga anauliza, je, lini shule ya sekondari ya Hagati itapandishwa hadhi kuwa ya kidato cha tano na cha sita?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Benaya Luka Kapinga, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilipeleka fedha shilingi milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni. Ujenzi umekamilika na taratibu za usajili wa kidato cha tano unaendelea, na tayari halmashauri imeomba kibali cha kupandisha hadhi ya kuwa kidato cha tano na sita kwa barua yenye kumbukumbu namba MDC mkwaju E.80 mkwaju 31 mkwaju 150 ya tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024. Hivyo shule inatarajia kuanza rasmi kwa kidato cha tano na sita Julai 2024.
Mheshimiwa Benaya Luka Kapinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana serikali kwa majibu haya mazuri ambayo yanaleta shangwe kubwa katika tarafa hii ya Hagati. Lakini nina masuala mawili madogo ya nyongeza. Pamoja na shule Ina shule ya wasichana inaitia barua yenye kumbukumbu namba 95, tumeomba kibali ya shule hii nayo ichukue kidato cha tano na cha sita. Je, serikali iko tayari? Swali la pili, halmashauri hii kwa kushirikiana na wananchi tumejenga shule ya Benaya Sekondari lakini na Nguzo Sekondari. Shule hizi zina upungufu wa miundombinu na saizi ziko kidato cha pili. Je, serikali iko tayari kutoa fedha kwa ajili ya miundombinu ikiwemo maabara?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Benaya Kapinga. Hili la kwanza kuhusu Mbinga Girls nayo kuweza kupandishwa hadhi na kuwa A level. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo tayari kuweza kupandisha hadhi shule hii, lakini kuna taratibu zile zilizowekwa kwa ajili ya halmashauri ya mji Mbinga kuweza kuanza taratibu za kupandisha hadhi shule hii kwa mujibu wa sheria inavyotaka, kwa maana lazima kwanza ifanyike assessment, pili waweze kumpeleka yule mkaguzi wa elimu pale, na kisha waandike Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuweza kuomba kupandisha hadhi shule hii. Nikienda kwenye swali lake la pili la fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule alizozitaja ikiwemo shule hii ya Benaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, taendelea kutafuta fedha kama serikali kwa ajili ya kuweza kuboresha miundombinu ya shule mbalimbali hapa nchini ikiwemo Mbinga DC, na hivyo basi nimtake mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga DC kuweza kuorodhesha mahitaji yale ambayo yanahitajika katika shule hizi ili aweze kumwandikia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na kuweza kuona namna gani serikali itapeleka fedha kadri ya upatikanaji wake.
Mheshimiwa.